Usiidharau miguu ya kuku, ndo imebeba mboga. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Vitu vyote vinavyoonekana dhaifu vina neema kubwa ndani yake, tusivichukulie poa kabisa. Ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Inasema Biblia Takatifu katika kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mchonga vinyago vya shetani anasema, yeye na ndugu zake walirithi kazi ya kuchonga vinyago kutoka kwa baba yao. Lakini yeye kila kijaribu kuchonga vinyago vizuri kama ndugu zake vilitoka vinyago vibaya. Ndugu zake wakawa wanamcheka kwamba anachonga vinyago vyenye sura mbaya kama shetani. Alikuwa anaumia na kuongeza bidii, lakini hola. Akaamua kuacha kujilazimisha kuchonga vinyago vizuri na kuamua kuwekeza nguvu katika kuchonga vinyago vibaya. Akaviita vinyago vya shetani. Vikapendwa na watalii. Brandi ikakua. Akatajirika na kuwa superstar kuliko ndugu zake, wakaanza kumuonea gere. Huyu jamaa aligeuza udhaifu wake wa kuchonga vinyago vizuri kwa nguvu ya kuchonga vinyago vibaya, akatoboa. Kuna kushinda katika kushindwa. Kushindwa ni maandalizi ya kushinda. Nguvu ya udhaifu wa plastiki kushindwa kusafirisha umeme kama nyaya uko kwenye kufunika nyaya za umeme, ili zisitupige shoti na kuunguza nyumba zetu. Udhaifu wako ndiyo nguvu yako. Bondia wa Tanzania Bwana Mandonga alipata umaarufu kutokana na udhaifu wa kupigwa jukwani. Mwenye nguvu atajulikana ana nguvu kwa sababu yupo dhaifu. Niliwafunulia watoto wadogo ili kuwaficha watu wenye akili na hekima. Inasema Biblia katika Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka 26. Wa mwisho atakuwa wa kwanza ni falsafa ya Mungu. Kuwa dhaifu sio dhambi. Kabla zege halijakomaa linakuwa legelege. Ulimi ni legelege lakini unavunja mifupa, unavunja ndoa, unavunja urafiki, unavunja mikataba na unavunja na nchi. Huwezi kupata ugali mgumu bila kukoroga uji. Kwa Mungu udhaifu ni mtaji, kwa wanadamu udhaifu ni hasara. Tumepishana na fursa nyingi kwa kuwaona watu ni dhaifu. Acha hiyo tabia, mdharau mwiba humchoma, walisema wahenga wa kale. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 27. Adamu aliingizwa mkenge na mke wake Eva. Samson alibinuliwa na mke wake Delila. Herode aliingia kwenye balaa la kukatwa kwa kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana kwa sababu ya Herodia. Halafu leo kuna mtu anapanda jukwani na kusema wanawake ni viumbe dhaifu. Endelea kujisomea vitabu vya Dennis Mpagaze vilivyosheheni falsafa za kimaisha. Kwa shilingi 5,000 kwa kila soft copy moja na shilingi 10,000 kwa hard copy moja. Kwa soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 665484. Na hard copy piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika na Miamba ya Afrika, Viongozi wanaoishi baada ya kufa, Viongozi walioandika majina yao vibaya. Na cha mwisho ni Fungua Ubongo. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.